Taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu Albert Nitwa, karibuni. Na tunaanza kwa habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wataalamu na wananchi wote wa Zanzibar kuipenda nchi yao na kuwa na uzalendo wa kuitumikia. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Dr. Shein ametoa changamoto hiyo katika hotuba yake ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya dahalia kwa wanafunzi wa chuo cha afya kilichopo Mweni mjini Zanzibar, ikiwa ni miongoni mwa sherehe za miaka 46 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Shein amesema iko haja wataalamu na vijana kutumikia nchi yao na kuacha tabia ya kwenda kutafuta kazi nchi nyingine, huku akiahidi serikali iko mbioni kuandaa mpango mzuri ya kuwa na maslahi mazuri kwa wafanyakazi wake, na hivi sasa tayari mfumo wa utumishi unapitiwa upya.
Tupelekee salamu zetu kwa kiongozi wa nchi yenu Mfalme Sheikh Qaboos kwa kuwajali ndugu zake wa Zanzibar katika kuimarisha afya zao. Leo tumekutana hapa katika kuadhimisha sherehe hizi za mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Tumekuja sio kukuungeni mkono, tumekuja kushughulikia swala letu sote, maana chuo hichi kinatugusa sote, kila mmoja kwa namna yake.
Mapema waziri wa afya Mheshimiwa Juma Duni Haji amesema sekta ya afya imepata mafanikio makubwa na vituo vya afya vimekuwa vikiongezeka, huku balozi wa Oman nchini ambaye nchi yake imefadhili ujenzi huo Bwana Majid Al Abadi amewataka wanafunzi wa chuo hicho kuitumikia nchi yao wanapomaliza masomo.
Kweli ulio wazi, Mheshimiwa Rais, kwamba pamoja na changamoto nyingi ziliyopo, sekta ya afya imepiga hatua kubwa sana katika kutoa huduma za matibabu mjini na vijijini, kama vile ilivyoagiza sera ya serikali yetu ya Mapinduzi. Kwa jumla, Mheshimiwa Rais, hakuna mwananchi hata mmoja hivi sasa visiwani anayetembea zaidi ya kilomita 5 mpaka 6 kufika kituo cha afya.
Wanakimbia nje, wanakwenda kutafuta ajira nchi jirani. Hili kwa kweli si jambo lizuri. Hapa hata ukipewa ajira ndogo, hata kama haukupata ajira, baki kwenu, kuwa mzalendo. Ikibidi hata kuwa volunteer, kutumikia bila ajira mpaka siku utapata ajira.
Chuo hicho ambacho kina wanafunzi 950, majengo hayo ya dahalia yatagharimu dola milioni 2.3, ambapo serikali ya Oman pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika ndio wanagharamia. Na dahalia hiyo itakuwa na vyumba vya wanawake, wanaume na wasimamizi wa chuo hicho. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.